Nimekaa, nimefikiria, nimewaza, nimewazua na nimefikiria sana ndugu yangu kuhusu swala lako unaniambia kuhusu ule Omari wako. Kiukweli Feti, siwezi. Mimi nitawezaje kumiliki mabwana wawili wawili shoga yangu? Eh? Naanzia wapi na nawezaje shoga yangu? Mwenyewe unanijua.
Sonia, simaanishi kuwa umiliki wanaume wawili kwa wakati mmoja. Namaanisha kwamba umwache yule kidampa wako. Hivi, yani tena nakushangaa Sonia. Mtoto mzuri kama wewe, una kazi ya kuvaa na vidole vilivyopauka pauka hivi vya 3,000 3,000 hivi mpaka lini? Eh? Afu nisikize nikwambie. Omari ni mwanamume ambaye anajielewa. Ana hela zake, ana maisha yake. Emu changamka. Kuwa kama vile mtoto wa mjini. Wewe yule anakupa nini yule? Ana kazi tu ya kukufubaisha mtoto mzuri kama wewe, unazidi tu kuwa mweusi. Nisikize nikwambie. Mimi ni ndugu yako, sio rafiki yako. Urafiki sasa umepitiliza, umekuwa kama ni ndugu. Na ndio maana ninakupa dili kama hilo. Ina maana bado tu niamini, hutaki kunielewa?
Kwa hiyo unachoniambia huyo Omari wako huyo, hata kesho anaweza kuja kwetu kutoa barua, si ndio?
Yaani pindi tu ambapo nilipomwambia kwamba wewe hujawahi kuguswa na mwanamume hata mmoja, ndo kazidi kueuka, kazidi kupanda dau. Anataka yani atoe kiasi chochote ambacho unachokitaka wewe.
Feti, shule yangu nimekubali. Nimekubali shule yangu.
Mambo sijayo sasa.
Lakini usio unakuja kuniingiza kwenye mdomo wa kenge, kang'ato huku na huku.
Mungu, yani kama namuona huyo Omari anapojishaua.
Sasa ole wako unichonje. Ole wako unichonje.
Ina maana mimi niamini?
Ah, unaweza ukaniambia hivyo shoga yangu, kumbe naenda kuingia kwenye bwawa la Lumba na ng'atwa kote kote.
Hakuna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Yaani picha linaanza. Yaani wewe upo utakuwa kama vile Mwarabu.
Sipati picha mama yangu atafurahi, yeye hatari, anapenda yale mama.
Kama nilivyokufahamisha kwenye simu, mpango wetu umeshaenda sawa. Nimeongea na Sonia na amenielewa kabisa. Kwa hiyo kazi ni kwako. Ila nakuomba kitu kimoja. Ufanye haraka iwezekanavyo. Maana kuna mtu ambaye anataka mtolee barua Sonia. Kwa hiyo naomba dili letu lisiende tofauti ambavyo tulivyopanga.
Feti, unazungumzia uharaka? Yaani kwangu mimi uharaka ni kitu cha kawaida sana na ni kitu ambacho hakitaweza kushindikana. Sasa nikwambie kitu, yaani kwa kuwa tayari ameshafanya hivi, kati ya tiki. Sasa nakwambia tu, mimi ninachokifanya sasa hivi nampigia simu mshenga wangu ili hili swala aweze kulifanya haraka iwezekanavyo.
Hata mimi pia napenda hivyo kwa sababu nimeongea naye kwa kirefu zaidi, japokuwa kulikuwa kuna ugumu ndani yake, lakini amenielewa. Na kingine tu labda nikukumbushe, mtoto wa watu yule nimemforce, nimemdhalimisha, ili mradi tu akukubali. Sasa siku mbili tatu umeshamuoa unaanza kumletea manjegeka. Sitokubali.
Feti, mimi wa kufanya kitu hicho? Yaani kiukweli, kwa jinsi ambavyo yule mtoto ninavyompenda Sonia, siwezi kufanya kitu kama hicho. Na kingine kitu ambacho tu nikwambie, kwa kuwa tayari ana vigezo vile ambavyo mimi nilikuwa navitaka, basi siwezi kufanya hicho kitu na kuahidi, ila tu nikupongeze, umefanya kazi nzuri. Kwa hiyo basi jiandae kwa zawadi.
Ujue Sonia, nafarijika sana ukiwa karibu na mimi. Pia kuna kitu nahisi nitafarijika mno. Ujue saa sana umepanda mti wa matunda, halafu huo mti ukaota matunda yake, yale matunda mwanzoni mwanzoni ukabahatika kuyala. Kwanza utaweza kuona utamu wake, pia na jitihada yake. Maana yangu natamani sana niwe mwanaume wako wa kwanza
Faisal, hilo kwangu halina shida hata kidogo. Alafu si unajua kama nakupenda sana. Na wewe unanipenda eh?
sana.
Basi kama unanipenda mpenzi wangu, naomba ufanye haraka sana. Utoke hapa uende kwa mama, ukajitambulishe, ujulikane pale, utoe barua, eh? Baada ya hapo utoe mahari, kisha tuoane. Uone kama itakuwa raha sana mpenzi wangu.
Ni kweli Sonia, lakini si unaona maisha ninayoishi hapa. Natamani sana, ila nakuhakikishia kuna mambo yangu tu yakikaa sawa naweza nikakamilisha hilo
Faisal, kumbuka kama kuna mtu anakuja nyumbani kunitolea barua hivi karibuni tu. Na mimi sitaki hilo swala, na ndio maana nikatoka huko nikaja kukuambia hiyo habari. Kwa sababu nakupenda na sitaki iwe hivyo. Si unanipenda?
sana.
Basi utakuja.
Sonia, labda nikwambie kitu. Kwanza nimefurahi sana kwa kuweza kuitikia wito wangu. Lakini kitu kikubwa ambacho kilichosababisha mpaka nimekuita leo hapa, kwanza nakupenda sana. Yaani tangu ile siku ambayo nilikuona pale na rafiki yako nyumbani kwake, sikuweza kabisa kupata usingizi. Lakini tu kitu kingine ambacho ningependa kukwambia Sonia, nakuomba sawa, kwa kuwa tayari nimeshafahamu kweli ambalo naambia rafiki yako Feti, lakini ningependa kikubwa nipate ukweli kupitia kwako. Je, ni kweli ambaye aliniambia Feti? Maana sisi watu wa Kigoma huwa tuna mila zetu. Ni kweli?
Ni kweli alichokwambia Feti kwamba mimi bado nipo katika msichana.
Vizuri Sonia. Yaani sijui nikwambieje, lakini kwa ufupi mapenzi yameongezeka. Yaani kutoka katika 95% sasa amekuja 100%. Sonia, mimi ni kuahidi kwa kuwa umenidhihirishia mwenyewe basi sasa hivi mimi nampigia simu mshenga wangu.
Isiwe tu ikawa ni janja janja hapa katikati kuna kimchezo kinaendelea, ili mradi tu pata unachokitaka, mimi nitakuwa sipo tayari mpaka ufanye mpango wa ndoa.
Sonia, nikwambie kitu mpenzi wangu. Siwezi kufanya hicho kitu. Usiogope. Karibu sana.
Asante.
Utanizoea tu. Basi ngoja nikuangalizie hata kama kuna chai. Sasa kikubwa ni taarifa. Maana wasija wakaja washenga pale, mama yako akachukulia kama ni ghafla sana. Taarifa ni kitu muhimu. Na wewe ndio mwenye kutoa taarifa.
Nilikuwa ndani huko. Lakini mama toka kaka kwenye mkeka. Kuna habari nataka nikupe. Haya, nimekuja pacha wangu. Nataka nisikie hiyo habari.
Mama, yani una moto. Una mushkali bala mama yangu.
Manake pacha wangu.
Si usubiri nitakwambia.
Lazima niwe na mkali Sonia mama. Huo buna naona mtaro nifurahie mama.
Na nikikwambia nitazidi kuruka mama.
Sina bia wewe. Hey! Ah! Hai, nipe hiyo habari.
Mungu wangu baba, wewe furahishaga sana. Mwanzo nimepata mchumba.
Ah! Sonia wewe.
Ehe.
Hey! Ah!
Oh, bala. Kwa mama yangu kuanzia sasa hivi jiandae na ugeni hapa nyumbani kwako. Upo?
Mama, sijui nitachezaje mie mama, Kigoma cha Uruguay mama, mama, mama.
Aha.
Mwanangu, jinsi nilivyokutunza na usichana wako, uko unakokwenda kuna mambo mawili, mbuzi, ng'ombe, lazima zidondoke hapa zichinjwe.
Bala blue. Sasa mama yangu tutakuwa tajiri sana.
Nafikiri kwa nakuzuia vidogo, nilikuwa nakuzuia na maana yangu. Nimalizie kibanda. Si nitapasulia hapo au nitaongezea hapo.
Mama, kama unavyoona vyumba vyenyewe viwili tu. Ule ukuta hauna tena nini. Sisi ndio tunaongezea kwenda kupandisha matofali mama yangu. Aka huko ukizungusha kifesi changu mama yangu kwa hapa.
Sijui matarumbeta mama, sijui Kigoma mama, sijui jamaa.
Mama. Mama.
Kwanza kwacha nichekelee. Hiyo riziki ndugu yangu.
Asante sana. Mama, tusipoteze muda, maana mambo ya heri huwa yanaenda kidogo kwa haraka haraka.
Kabisa.
Sasa kuna binti yako wa kike yule. Kuna kijana kamuona amemuelewa.
Sonia.
Sonia huyo. Kwa hiyo yule kijana anataka kumposa binti yako. Na barua hii hapa, tusipoteze muda. Kwa hiyo tunatarajia majibu mazuri mama.
Kaka, usijali baba.
Sawa.
Lakini baba, huyo kijana unamuonaje?
Da, yani katika watu ambao hawana matatizo. Huyu kijana hana matatizo. Yuko vizuri kabisa.
Sio mwizi mwizi baba.
Sio mwizi.
Vuta bange.
Kwanza mama mbili ushukuru kwa sababu mpaka kijana ambaye anajituma. Ni mchapa kazi. Kwa hiyo yuko vizuri sana.
Mungu ni mwema.
Sasa mimi ndio ngoja nikienda kufanya shughuli zingine pale. Kwa hiyo majibu utasoma barua kisha utatupatia majibu, haina shida.
Usijali. Hilo limekwisha baba.
Basi sawa, nashukuru.
Haya, asante. Karibu baba.
Nikija hapa bwana uchinje jogoo bwana.
Usijali jogoo tena. Usijali.
Haya.
Mwanangu mshenga ameshaondoka. Sasa hapa tukae tupange kuhusu masuala ya harusi. Sasa sijui tutaje shilingi ngapi pale kwenye ile mihela. Niambie basi.
Haya mambo ya mahali mimi yote nakuachia wewe. Mimi kila utachosema wewe kwangu mimi shughuli yangu hewala tu.
Basi mwanangu, Nimepanga milioni hizi 3. Nimezipanga.
Milioni 3 mama? Mama, milioni 3 mpaka nyingi sana.
Nataka niongee tena kwa wewe mwanangu jinsi nilivyokulea mbichi namna hiyo.
Lakini mama, hivi inakuwaje kuhusu Faisal?
Umeona sasa? Wataka kwanza kuniboa nawe. Wataka kunikera tena unichefue tena nione shughuli mbaya. Huyo Faisali wako. Anani yule Faisali wako? Vile jinsi alivyo kapuku kapuku, hana mbele wala nyuma. Ana nini?
Mama, sijaongelea tu vibaya shoga yangu. Si nimekuuliza tu.
Lazima niongee kama vile linaniuma. Nimekwenda hadi kwao hana lolote, kapuku kapuku kapuku. Atatoa ile pesa ataipata wapi?
Ndio kuna watu wewe.
Wanaonekana kwao kulivyo. Sana sana yule mwanangu mchezeaji sio muoaji. Muoaji huyo unamuona ndio muoaji kamili. Ai wewe nawe si upende kula mikuku na minyama nyama.
Mimi nimeongelea tu mama,
Hata kwenye ulaji bwana wewe. Kama ende kwa Faisal unamuona? Haya bwana,
lakini sikuongelea muoaji.
Haya.
Ah. Niambie. Niambie. Safi tu, niambie. Unasema? Ah, so wewe sasa hivi uko wapi Sonia? Basi nakuomba mara moja hapa nyumbani. Njoo mara moja. Sasa hivi basi. Basi. Nampata.
Sawa, hata hiyo mudi ya kunywa juisi.
Kwa maana hiyo Sonia, yani umefikia tu kunichukia utakia tafadhali yangu, sio?
Sijakuchukia Faisal.
Basi kama hujanichukia.
Mbeleko. Mwanangu kakua mama mbeleko. Mwanangu kakua. Sonia. Sonia, mbona uko nje? Na mimi nimekuacha ndani, nimetoka zangu kumtafuta kungwi na mpaka piko. Mbona umekaa nje?
Mama, Faisal mama.
Nani?
Mimi
Una akili kwenyewe? Una akili kwenyewe? Hivi mtoto kina akili kwenyewe? Hivi mimi nifanyeje unavyotaka wewe? Nifanye nini mwanangu? Unataka kunitia aibu? Watanielewaje hapa mtaani? Nimetangaza Kigoma mama kipichike hapa. Alafu naambia msichana wako umetoa. Hivi wewe una akili kweli? Unifanyisha mtaani hapa? Umeshanivua nguo mwanangu Sonia. Utaiweka wapi sura yangu mwanangu? Nimeagiza watu vigoma nini shughuli yani hadi kundi langu la vikoba mwanangu nimeviagiza kesho kutwa. Leo mwanangu umenifedhesha. Huyo Faisali wako huyo kama aliamua aiharibu ndoa na ndoto zangu zote zikaisha na kijana changu chote kikateketea, lazima utaolewa. Iwe isiwe utaolewa. Umenisikia? Sasa basi, namwendea huyo Faisali wako. Yeye si chizi, basi mie kichana. Mtachokwenda kumuonyesha kule, Mungu anajua. Shenzi mkubwa. Bora nimekuona wewe mshenzi. Mshenzi mkubwa. Yaani nimetoka huko kwa nyumbani kwako. Hivi wewe wakuniharibia mwanangu mimi wewe? Wakuniharibia mwanangu wewe? Wakunitia baba mtaani mimi wewe? Nilikwambiaje kuhusu mwanangu? Umeona leo ulivyonivurugia eh? Umefurahi ulivyonizalisha, si ndio?
Sasa bi mkubwa, mbona unacheza na watu hapa?
Unajazia na watu eh? Unasemaje wewe? Nakujazia watu ulivyonifanyia mwenyewe na mazuri. Nilikwambiaje kuhusu mwanangu? Eh? Usimguse, kilichokutuma mpaka umguse mwanangu kitu gani wewe?
Sasa mwana sikajipendekeza mwenyewe bi mkubwa.
Kajipendekeza mwenyewe, mshenzi mkubwa wewe. Unaniambia kajipendekeza mwenyewe? Unaniambiaje? Oh, mimi unijua unanijua.
Ah ah, bi mkubwa mimi nakuheshimu bi mkubwa.
Eh? Nakuja unijua unanijua. Wewe. Sasa sikiza nikwambie. Ndoa inafanyika. Kigoma kinakaa na mziki utakaa. Mshenzi mkubwa wewe. Alafu sikiza nikwambie. Ole wako siku kukuta na mwanangu, nitakufanya kitu kibaya mshenzi wewe. Utasahau maisha yako. Mshenzi wewe.
Bwana mimi mtoto wako sina mpango naye.
Una mbwa wewe.
Ah ah.
Sasa endelea kwa na mwanangu. Wewe unachokufanyia wewe. Utajuta maishani kwako. Mama, nitakuumiza na nitakuharibu sura yako. Nitakufanyizia mimi wewe. Sasa utaona kama uko. Hodi. Sonia. Karibu. Sina haja ya karibu yako. Sina haja na karibu yako. Kilicholeta hapa ni kitu kimoja tu. Nilishamkanya mwanao kutembea na mwanangu. Umenisikia? Nilishamkanya mwanao kutembea na mwanangu. Hakutaka kunisikia. Mpaka sasa unavyoona kaniharibia shughuli. Mwanangu ilikuwa olewe juu kesho, lakini shughuli imevurugika. Shughuli imefanyaje? Imevurugika kwa ajili ya mtoto wako. Kwani ulikuwa hujamkanya mwanao? Eh? Au ulikuwa hujikani mwanangu na mwanao anamzaa kutembea na mwanangu?
Na kwa nini umeamua kunivurugia shughuli?
Masonia, kama maji tayari yameshamwagika na hayawezi kuzoleka tena. Hapa kukaa tu mimi na wewe tuyajadili haya, tujue ni jinsi gani tunafanya. Kama ikiwezekana hii harusi basi hata tuhamishie kwa mtoto wangu.
Wewe utaweza kulipa gharama zangu wewe? Utaweza kulipa gharama zangu au naongea tu? Sina kuuliza. Unajua natumia shilingi ngapi kule? Mpaka hivi sasa. Alafu nasema tukia sasa tukae tu tuongee. Unaongea nini na mimi? Sasa sikia nikwambie. Labda wewe umeshindwa kumkanya mwanao. Sasa mimi nitamkanya. Nitachomfanyia mwanao we mama. Nitachomfanyia wewe utosahau maisha yako kote. Nainua mguu wangu hapa. Nikiondoka, ninachomfanyia mwanao. Utosahau maisha yako yote. Umenisikia? Wewe mtumbule macho kwa bana mlango. Shenzi mkubwa wewe. Kazi ushenzi na mwanao. Upusu kwa mtu. Sonia, toka nakwambia. Nakwambia toka, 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 toka. Begi lako hilo hapo. Hilo hapo kwa mwanako. Mama kwa Faisali nenda mama.
Nisamehe mama. Mama nisamehe lakini mama.
Unasema kitu gani?
Mama lakini.
Funga mdomo wako. Kwa aibu unaotaka mtaani. Nitaiweka wapi sura yangu?
Nisamehe mimi.
Shoti ulionitia hapa shoti. Kigoma, mziki, matarumbeta, wote langu hajanirudishia. Vyakula viko ndani vimejaa tu. Nitakuwa peke yangu nitamaliza kwa ajili yako wewe Sonia.
Lakini nisamehe mama.
Mama nisamehe mama. Hapa sina cha msamani. Begi lako. Begi lako chukua. Kwa Faisali.
Begi langu.
Kwa Faisali unasemaje? Utaondoka. Chukua, chukua, chukua. Toka, toka. Toka. Nenda, bwana nenda, nenda usichanganye. Toka, usichanganye, toka. Usichanganye. Mshenzi mkubwa wewe. Huyu mtoto jamani shetani mkubwa wewe. Kwanza haoni hebu unanitia hapa mtaani. Mimi sura yangu nitaiweka wapi? Wala kikundi mama, mziki wangu mama, chakula mama nimegharamia hii mcheni. Chakula siku ngapi mpaka kama hata mtoto jamani mnaponichanganya.
Kidogo.
Nitakuua. Usikanyage hapa. Mama nitakuua, usikanyage hapa nitakuumiza. Sonia toka. Nikusuze kitu gani? Unaenda wapi?
Nisamehe lakini.
Sio kwenda kwa Faisal leo. Ulikuwa jana kwa Faisal au? Unataka kwenda wapi?
Mama Msamaha toka jana.
Nasema nenda. Nenda nenda. Nenda kwa Faisal wako. Nenda kwa Faisal usinichanganye bwana, umeshanivuruga mimi toka. Sonia toka. Toka. Huko.
Vipi bibi harusi? Mbona na machozi sasa hivi? Mamako amekufukuza nyumbani? Amekufukuza kisa nini?
Kwa sababu yako.
Kwa sababu yangu mimi. Kabla ya kufukuza kwa sababu ya huyu mwanaume aliyokutolea barua huko, anakufukuza kwa sababu yangu mimi.
Nimeivunja hiyo ndoa. Na yote ni kwa sababu yako.
Sawa Sonia, nimekuelewa. Kwa hiyo
Acha kwa hiyo tena Faisal, sina kwingine pa kwenda popote, kimbilio lako ni wewe.
yaani Sonia, acha nikwambie ukweli. Mimi kuishi na wewe hakuna. Yaani siwezi kuishi na wewe. Yaani cha kukusaidia tu, labda hizo gharama zako, miguu yako mpeleke huyo mwanaume wako aliyokutolea barua. Mimi siwezi kuishi na wewe.
Faisal, unaongea nini eh? Naomba unisikilize. Huo utani wako, huo utani mimi siutaki kusikia. Naomba tuchukue mzigo wangu tukaongelee ndani.
Mimi nishakwambia siwezi kuishi na wewe. Hivi wewe ni mwanamke gani? Eh? Wewe ni mwanamke gani? Wewe hivi unavyojiona ni mwanamke ambaye unaweza kuishi na mimi hapa? Umetolewa barua na mwanaume wako huyo. Si ndio? Barua si imepokelewa? Nenda kaishi naye. Mimi sikutaki. Mimi lengo langu nikutumie tu basi. Si tena kutumia. Au unataka tena nini? Nikutumie tena?
Faisal, hem, chukua mzigo wangu. Mbona unakuwa na mambo ya ajabu sana eh? Hivi ninavyokuambia nimefukuzwa nyumbani. Unakuwa unielewi au?
Sonia, hivi unataka uishi na mimi humu ndani, si ndio? Kama uliweza kutolewa barua na mume wako huko au huyo mwanaume aliyotaka kuoa na ukaikataa hiyo barua, umecancel ndoa. Mimi nikiishi naye humu ndani si unaweza kuniletea wanaume mimi au nikakufuma na wanaume huko? Eh?
Na hata wanifanyia nini? Eh?
Tunakuwa tusikilizane.
Sasa tusikilizane, nataka nifanyie kitu gani basi kwa haya jamani eh?
Sasa utanielewa. Bwana. Mimi siwezi kuishi na mwanamke kama wewe. Mwanamke gani ambaye hujielewi wewe? Kama uliweza kutolewa barua na ukashindwa kuolewa na huyo mtu, mimi sasa nikikuweka ndani tutaanza kupeana shida tu. Na mimi sitaki machozi yako. Ui. Nitakupiga vichwa hapa. Au machozi yako mpelekee mamako huko shamba. Usiniletee mazoea ya action share.
Sonia, simaanishi kuwa umiliki wanaume wawili kwa wakati mmoja. Namaanisha kwamba umwache yule kidampa wako. Hivi, yani tena nakushangaa Sonia. Mtoto mzuri kama wewe, una kazi ya kufanya na vidole vilivyopauka hivi tatu tatu hivi mpaka lini?
Sana sana yule mwanangu mchezeaji sio muuaji. Muuaji huyo unamuona ndio muuaji kamili. Wewe nawe sio upende kula mikuku na manyama nyama.
Asante. Laiti ndugu yangu, na matatizo
Tatizo gani?
tena, matatizo makubwa. Mama amenifukuza nyumbani.
Tokea lini?
Yaani ninapokuambia laiti sina hata mwelekeo hapa, shoga yangu. Na amenifukuza kutokana na ile ndoa nilivyoigairisha. Na hiyo yote ni kwa sababu ya yule Faisal. Ndugu Yangu. Sina pa kwenda shoga yangu. Nikasema ngoja nije kwa ndugu yangu nijistiri tu.
Uje ukae humu? Humu shemeji yako yupo. James yupo humu, tena chumba chenye kimoja. Yeye ndo ananilipia kodi.
Sasa hivi nipo nyumbani tu.
Ningekuhifadhi shoga yangu, ila ndo hivyo.
Najuta, najuta jamani, najuta.
Cha kufanya cha kushauri shoga yangu, ende tu nyumbani kwenu kwa mama yako msamaha ili uishi salama kabisa.
Nyumbani ndio. Huko unapozungumzia highlights. Hakuwezekani. Ingewezekana shoga yangu ningekuja kwako nafikiri. Nisingejisumbua. Lakini sawa. Acha tu niendelee kuhangaika. Huenda Mungu atanisaidia. Asante.
Vipi uelewe mwendo wa chelo? Wewe vipi bwaje bisha basi kuelewi. Wewe kakubwa vipi mbona tabali?
Kamkubwa vipi nini? Unataka kufanya nini hapa?
Wewe uelewe ni muda wa chelo, yani mtu kajipendekeza mwenyewe kwa mwenye muuza supu, lazima aliwe kibla babu. Usilambe kauli kama hizo.
Hivi una akili timamu kweli?
Mimi akili ninazo babu.
Sikiza nikwambie sawa.
Wewe nini brother, mbona makali kama hizo babu? Ni usiniambie kauli kama hizo babu. Mtu kajipendekeza mwenyewe babu, wewe vipi askari wangu?
Acha upumbavu wako.
Upambo bwana, usiniambie kauli kama hizo babu.
Bwana mwanangu.
Kuwa tu na amani mamangu.
Nitashukuru mwanangu.
Na nitajitahidi kadri niwezavyo niweze kuongea na Omari. Mimi naamini atanielewa kwa sababu kitendo alichokifanya Sonia, acha tu nitaongea naye mamangu, wewe usiwaze.
Nitashukuru mamangu. Kama utaongea naye atakuelewa na mimi nitashukuru. Yaani wewe acha tu. Yaani jinsi unavyosikia mwanangu huko anatembea ovyo ovyo labuni huko, wauni wanamzingira. Inaniuma kwa kweli. Inasikitisha. Na mimi hivi unavyoniona nimetembea, nimemtafuta. Yaani mpaka nafika hapa mama, nimechoka kwa kweli. Lakini kwa vile unanithibitishia utaongea na Omari, nitamshukuru Mwenyezi Mungu kama atakubali. Nitamshukuru kwa kweli.
Mamangu, ondoa shaka.
Sawa sawa.
Mimi nitaongea na Omari, atanielewa. Haya matatizo yote yataisha. Ila cha msingi tu tuweze kujitahidi ili tumpate Sonia, kwa sababu yule ni mtoto wa kike, hatujui mpaka saizi kapata matatizo gani. Kwa hiyo kuwa na amani mamangu, yataisha.
Nashukuru.
Haya mamangu.
Haya, ngoja mimi niendelee kumtafuta.
Haya mama. Kuwa na amani mamangu.
Haya. Haya mama, haya.
Sonia. Haya, ngoja.
Shikamoo.
Mara habari za hapa?
Nzuri, sijui huko ulikotoka.
Nilikuwa namuulizia Sonia kafika hapa.
Sonia ni kweli alifika. Alikuwa anataka nimpe hifadhi, ila kutokana na hali yake anaoishi mimi nikashindwa.
Sijui nitamuona wapi Sonia wangu.
Nasikia tu yupo huko mtaani analewa. Ila mama, kwa nini usimsamehe?
Mwanangu, mimi nimeshamsamehe muda tu. Hivi unavyoona mwanangu, na siku ya tatu sijanywa maji mimi, sijala mimi, namtafuta Sonia wangu. Nimejua pengine yuko hapa kwa rafiki yake, anaweza akapata hifadhi, ndio nimekuja hapa. Sijui nitamuonea wapi Sonia wangu mwenzenu mimi. Haya, ngoja niende nikamwangalie mbele huko, pengine naweza nikampata.
Sawa mama.
Kuhusu mambo ya Sonia, kama ulisikia, Sonia sasa hivi hapa nyumbani hayupo, na mimi kwa hasira zangu ndio nilimfukuza babu. Sasa hivi namtafuta Sonia kila pande babangu, jua langu mimi, mvua yangu mimi, njaa yangu mimi, Sonia haonekani babangu. Hivi na baba, nimechoka, nimechoka. Nikijifikiria Sonia wangu ndo yule yule mmoja tu, sina mwingine. Lakini naijutia nafsi yangu na hasira hii babangu. Nilikuwa tunaomba nimsamehe tu babangu kutokana na yale yote yaliyotokea, kwa sababu baba, mpaka hivi sasa tunavyoona maisha yangu ya shida.
Mama, labda nikwambie kitu.
Ndio baba.
Hayo yote ambayo unaniambia, mimi nimeshakaa tayari na Sonia akanieleza kila kitu ambacho ulichoniambia hapa. Lakini katika hali ya kibinadamu, sio mimi tu, mtu yeyote, mimi nilitarajia kuwa nitamkuta yupo katika hali ile ambayo tulikubaliana. Lakini cha ajabu aliponipa yale maneno ambayo uliniambia, katika hali ya kawaida kibinadamu nilishindwa kuvumilia. Ndio maana nikagairisha hili swala. Lakini mimi huyo huyo nikakaa nikafikiria, hata kabla wewe kuniita nilikuwa nimeshapanga kuja kwa ajili ya kuendeleza lile swala.
Nashukuru.
Kwa hiyo kwa ufupi tu mimi niseme nimemsamehe Sonia, harusi iendelee.
Oh, baba. Nashukuru baba.
Mama, haina haja ya kunipigia magoti. Mimi nimekuelewa.
Baba, nakushukuru.
Naomba ukae mama. Yaani naomba ukae. Unajua mama, sisi ni binadamu. Mimi niseme tu ameteleza. Sasa hivi mimi ninachokiona ni kuangalia ni namna gani tunaweza kufanya. Ni kumtafuta tu. Mimi niende magharibi, wewe uende mashariki. Tuhakikishe kwanza tunampata Sonia ili swala liweze kwenda kwa haraka.
Mimi hapa na mimi nitainuka tena, nitahangaika kokote kule mpaka nahakikisha mwanangu nimempata. Na nikishampata nitamuelezea haya yote. Nafikiri na yeye baba atafurahi.
Mimi nasema tuseme inshallah.
Inshallah.
Mimi nasemaje? Kwa wale ambao walikuwa na roho za husda, visokoro kwingi, safari hii wataeleza.
Na kweli baba. Ni kweli.
Mimi nitafunga mtaa.
Sawa baba.
Wataona kweli Omari hakuwa na mchezo mchezo katika hili swala, isipokuwa ni matatizo tu ya kibinafsi.
Na ni kweli kwa sababu kila kitu baba kinakwenda na kufunga na watu, huwezi kujua.
Basi mama wewe, Atakapompata tuanza kugawa vidole kwa kina Kido wale.
Ndashukuru baba.
Mungu wangu, nitamuona wapi mwanangu mwenzenu? Nimehangaika kote huku jamani, mwanangu sijamuona. Mungu, msheni mwanangu jamani. Yote ilikuwa hasira tu ile jamani, mwanangu utamuona wapi mimi? Jamani, na mbele mnisaidie, mtafutieni mwanangu mwenzenu jamani. Mwanangu mwenyewe mmoja tu. Amepita wapi sijui. Jamani. Ah, mwanangu, mama, Mungu mwanangu. Aha. Sonia. Sonia. Sonia mwanangu. Sonia. Sonia mwanangu. Mama. Mama. Sonia. Sonia. Umesharudi nyumbani Sonia.
Hivi mama, Sonia nimjua mimi mamangu sio Sonia huyo. Imekuwaje mpaka Sonia kuwa mrefu kiasi hicho mama?
Sonia. Mwanangu. Ni hasira tu.
Hasira.
Sonia nilimfukuza nyumbani.
Sawa. Mama, huyo Sonia ni mzima tu, wala usijali. Ataamka na atakuwa vizuri. Ataamka vizuri.
Sonia. Sonia mama, umefika nyumbani mwanangu, naomba unisamehe mimi. Sirudii tena Sonia.
Sawa mamangu, huyo mtoto ataamka na atakuwa mzima, ila tu mpende mwanao. Na hata akiamka mwanao, yaani penda sana kumsikiliza mtoto wako.
Atamka.
Ataamka na atakuwa salama. Mchukulie maji.
Nakusikia mwanangu. Mwanangu nisamehe baba.
Baba, nimeamini wewe baba. Baba, pesa pesa zote kwako baba. Nimeishi maisha magumu sana kwa kipindi hiki cha muda mfupi tu babangu. Kile mateso niliyopata baba, nimekoma babangu baba. Baba, najua unanipenda sana mtoto wako. Tena kuliko kitu chochote baba. Nina mkosaji kwako babangu. Nina mkosaji baba. Sawa. Baba, sijui Sonia tunaita mlevi mimi. Ni mlevi mimi baba. Baba, mimi nakuona baba. Baba, vichakani vyangu baba. Hata kunibaka baba. Nisamehe baba. Baba, dunia imenifundisha baba. Dunia imekuja kunifundisha baba. Baba, kweli baba ni baba. Ila ndo mama yangu baba. Pamoja na mapito yote niliyopitia mama yangu, naomba nisamehe sana mama.
Sonia. Sonia. Unajua wewe ndio wa pekee Sonia. Sina mwingine zaidi yako wewe Sonia. Sonia umeniumiza mimi Sonia. Sonia nimekutafuta mimi Sonia.
Mama, basi siseme hivyo mama yangu mama.
Sonia. Na mimi naomba unisamehe Sonia. Yote ninakufanyia Sonia ni makosa tu.
Mama.
Sonia. Umesikia mwanangu? Omari alikuja hapa Sonia. Alisema ndoa iendelee Sonia. Hajakata tamaa.
Anakupenda kaniambia. Mama. Mama bado alikuja hapa mama. Alikuja Omari. Kasema bado anakupenda Sonia. Na ndoa kama kawaida Sonia tutafanya mwanangu. Yote yale ameyasamehe. Yote yale kayasamehe.
Mama.